Tunaishi kama mayatima kwa chama cha ODM. Mayatima kwa sababu hatuna viongozi wengi ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM. Mimi am the only MP kule Trans Nzoia kwa awamu ya pili, lakini niko na ma MCA wawili. Na hapa pia Bungoma you have only one MCA. Hata afadhali sisi tuko afadhali MP na MCA. Nyinyi ndio sasa mko kwa shida. Sasa hiyo inafanya ratili ya juu iking'ara, watu wa Bungoma na Trans Nzoia wanasaulika. Mimi nataka hivi, Bungoma na Trans Nzoia, we need to work together. When you attack Bungoma, you are attacking Trans Nzoia. When you are attacking Trans Nzoia, you are attacking Bungoma. Wale wadogo washirikiane wote pamoja wawe wakubwa. Alafu tuandamane nao mundu kumundu. Mko tayari? Kama uko tayari beba mkono tuone bwana. Lakini mkikaa ati Bungoma huku wadogo, Trans Nzoia huku wachache, mtakarangwa bwana. Si ndio hiyo? Number 2, mimi nimekuwa I think the only member of parliament nimekuwa nikitetea Sifuna kule juu. Namtetea kwa chama, kwa bunge, kwa mtandao, kila mahali. Hadi we've been branded. One, they call us rebels. Nashangaa rebels tukienda kwa msitu tukuja na marisasi mtashangaa. You call us rebels at your own risk because rebels are dangerous. Na kuna rebels wengine walichukua uongozi kule Burkina Faso. So don't joke about rebels. Sawa sawa. Rebels can take over power. So do not dare brand people rebels. Na mimi nimeona one of our own, na sisi Waluhya tuache hii tabia ya wazee. When a Luhya is being attacked at the national level, unapata Mluhya mwingine ndio ako mstari ya mbele, ati yeye ndiye anaongoza hiyo kikosi. Hii ni tabia gani hii? Huyu mtu anaitwa Aladwa, wachaneni na yeye. Huyu jamaa siasa yake ilianza wakati wa Moi. Ni ule mtu alikuwa anaimbianga Moi, tawala Kenya, tawala, tawala. Hiyo sauti yake. Tawala Kenya, tawala Rais Moi. Anafikiria Rais Moi bado ndio president wa Kenya hadi saa hii. Hajui hata alimaliza na tukazika. Hiyo siasa ya Moi yenye Aladwa anafanya, anapewa shilingi 50, enda uue mwenzako bwana, wachaneni kutuletea hiyo siasa. Kama unapewa pesa kuja kutusi Sifuna, wewe kula pesa, enda nyamaza, kuja ambia Sifuna bwana, wameniambia ni kutusi. Huyo ni mtu ako na akili, si ndio? And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza, ati ukisema left unaenda left. Tukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba. Ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Hata kwa boma watu wanavurugana. Haimaanishi hiyo boma imeenda. Hiyo boma bado inabaki ni boma. Even ODM ni boma. Watu wanavurugana, haimaanishi they are against their family. Wananyorosha watu ndio chama iwe sambamba. So mimi napea warning Aladwa, this is the last warning. Hata Edwin Sifuna hata kujibu, nitakabiliana na wewe. Haya, mtu anaitwa Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sio alikula nini. Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluhya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. Mambo ya kutusi Muluya na tunanyamaza itaisha with our generation. Wamefanya hivyo wakina Mudavadi paka wakaisha. Wamefanya hivyo wakina Wetangula paka wakaisha. Wamefanya wakina Eugene paka wakaisha. Bwana, sisi ni hatari bwana. Sisi ni danger.
Kama mliumiza our four leaders, sisi ni risasi kali. Kama unaona nimechukua kiti ya Saboti kwa chama ya ODM, mimi ni mchezo kweli? Mara ya kwanza wakasema ati ni bahati. Mara ya pili situnyorosha times 2. Caleb ni mchezo kweli? Ni mchezo huyu kijana? Kwani wananiita kijana power ya bure? If you want to test the blood of Caleb, karibia kwangu na utaona. Utaona, sawa sawa. We may be quiet, but we are not stupid. We are not stupid. You touch Edwin Sifuna, this is the last. Hii mkutano ya leo, hii ndio mara ya mwisho mtu kutoka kwa chama cha ODM anatusi Sifuna hapa. This is the last declaration. Na mtu akiamuka kule Busia ajaribu kutusi Edwin Sifuna, mimi mwenyewe ndio nitaamuka na yeye. Sawa sawa. Hii ujinga ya kudharau Waluhya hii Kenya itaisha with our generation. And I'm telling you my people, wananyorosha Caleb. Mimi nilipewa chairman wa kuwa park. Wale Wajaluo wamenizungusha, wakina Junet, wakina Millie Odhiambo, kumbe wako na mtu wao anaitwa Otiende Amollo. Hawasemi, wananizungusha tu. Nimekuwa chairman kwa corridor tu. Bwana, mtu ambaye amekuwa two term kwa area kama ya Trans Nzoia, unaleta kiti ngumu sana. Baba anasema huyu kijana anatosha. Alafu majangili wengine kwa chama wanaanza kumzungusha. So ni lini tutapata haki yetu kwa chama bwana? If kama Caleb ananyoroshwa alafu mnanyamaza, watakuja kwa Sifuna wanyoroshe, muendelee kunyamaza. Wakuje kwa Osotsi wanyoroshe, muendelee kunyamaza, hamutakuwa na mtu bwana. Sawa sawa. So when they attack Caleb, mkue chonjo. Kwa sababu wakimalizana na Caleb watakuja kwa Sifuna. Wakimalizana na Sifuna watakuja kwa Osotsi. Na watakuwa wamemaliza Western mzima. Ukiangalia watu ambao wamesimama ikiwa hatari, wanasema twende kazi, anakuanga Osotsi, Sifuna na Caleb. Wale wengine wa Kakamega, wale wanakuanga kwa serikali 24/7. Wakati wa vita wako, they are always in the government. They only come to take viti za ODM. Alafu party leader, mimi nakuomba. Unajua tulikuwa tuliambiwa tulikuwa tunafuata ng'ombe yetu iliibiwa. Tuliambiwa tunafuata ng'ombe iliibiwa. Mimi hivi juzi nimeanza kuona watu na mifupa kwa mdomo. Naona Junet amefura tu hivi, nashangaa anakula nini. Naona Gladys Wanga anashangilia tu, anamereta mereta mereta mereta. Naona tu watu at least Oparanya yeye amenyamaza. Sijui kama alipata ama hajapata, hiyo sijajua. Sasa kama nyama ilipatikana bwana, mtuambie na mtugawie yetu. Hii naona tu kwa umbali watu. Mimi naona hiyo nyama tulikuwa nafuata ni kama watu tu wamenyamaza, unaona tu huku matama zimefura tu. Unaongelesha Junet hapo tu. Unaongelesha, unashangaa ilipatikana ama nini? What is happening? Kama nyama ilipatikana, party leader tafadhali Raila Amolo Odinga, tafuta kipande ya Bungoma wape yao. Tafuta kipande ya Trans Nzoia wape yao. We have no problem. Politics exists to capture power. If you have a piece of power na umesha capture, please do not forget Bungoma. Do not forget Trans Nzoia. Kama kuna PS anachaguliwa na ODM inapeana PS, tuwaone kwamba ni PS mgani ambayo chama cha ODM Bungoma branch imechagua. Kama kuna PS amechaguliwa kupitia kwa broad base, tuone ni PS mgani chama cha Trans Nzoia branch imechagua. Ndio tutaheshimika, tuseme kwamba we follow the party, we work together, we struggle together, and when we achieve something we are on the table together. Nimeongea mbaya kweli? Nimeongea mbaya? Simunipe ruhusa nikaribisha SG. Sasa saa hii mambo ya mtu kuchagulia SG,